Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Moja kati ya story exclusive ambayo tunakusogezea mezani leo, tutaenda kuletea ile top 10 ya wanawake wenye makalio makubwa Tanzania. Tukiongelea makalio, basi ni aina moja hivi ya kiungo mwilini ambacho kinaweza kukamdatisha mwanaume yoyote ule, vitu vya hapa na pale, watu wengi wanaopenda kuita msambwanda. Umeona mambo hayo? Basi leo tutaenda kuletea top 10 ya wanawake wenye msambwanda mkubwa Tanzania. Ni moja kati ya vitu ambavyo tumejaribu kuviangalia, ambavyo tumeangalia vigezo kwamba mwanamke fulani awe ni star na mwanamke huyo awe labda ana title katika nchi ya Tanzania. Ndio tumekuletea listi hiyo kwa sababu tunaamini wapo wengi sana katika mikoa yetu huko katika nini, lakini leo tumekusogezea mezani ile listi ya watu ambao wanafahamika, famous people. Moja kwa moja basi namba 10 inakamatwa na Wema Sepetu. Wema Sepetu bwana amejaliwa kidogo kuwa na msambwa na ni mmoja kati ya wadada ambao wanafanya vizuri sana katika industry ya uigizaji. Tumemwona ni msanii pia, alisha kushiriki mashindano ya Umisi na akawa Misi mwaka 2005. Basi yeye anatukamatia nafasi ya 10 kwa kuwa mwanamke ambaye ana msambwa na mkubwa katika nchi ya Tanzania kwa upande wa tasnia ya wasanii, naye ametukamatia nafasi ya 10. Baada ya kumuona mwanadada Wema Sepetu ambaye ametukamatia nafasi ya 10, ngojea twende tukaangalie ile namba 9 ama top 9. Top 9 bwana inakamatwa na Kajala Masanja. Watu wengi wanamfahamu sana Kajala Masanja, ni mmoja kati ya wamama ama mabinti ama wadada ambao walianza kuigiza toka enzi za marehemu Steven Kanumba na anafahamika kwa kazi hiyo ya uigizaji. Basi Kajala Masanja anatukamatia nafasi ya 9 kwa kuwa mwanamama mwenye msambwanda mkubwa katika nchi ya Tanzania. Ukiangalia lile msambwanda lake basi unaweza ukapagawa. Ni mambo hayo, ni moja kati ya watu ambao wanawadatisha wanaume sana. Kuna baadhi ya watu wanamkubali kutokana na ishu yake hiyo ya kuwa na msambwanda mkubwa. Huyo si mwingine alikuwa ni Kajala Masanja ambaye yeye kutokana na kuwa na umbo zuri basi ametukamatia nafasi ya 9. Watu wengi wanamfahamu sana, ni moja kati ya waigizaji, pia unaweza kumchukua hata akawa video vixen. Na anajishughulisha tu na biashara zake kwa sasa. Tumemwona ni moja kati ya wachangamkaji sana, wadada ambao wanachangamkia fursa sana. Huyu si mwingine alikuwa ni Kajala Masanja. Baada ya kumwona Kajala Masanja, basi ngoja tukaangalie nafasi ya 8. Nafasi ya 8 bwana inakamatwa na Pauline Herman. Pauline Herman, tukitaja hilo jina linaweza likawa ni ngeni kwako katika masikio yako, ama unaweza ukawa mfahamu. Basi ngoja tukwambie udada anapatikana wapi. Ni mmoja kati ya wadada ambao kwa sasa wana title kubwa sana katika nchi ya Tanzania. Tumemwona kuna msanii ambaye ametambulishwa katika kundi la Konde Gang. Huyu si mwingine anafahamika kwa jina la Ibra. Basi Ibra ni mmoja kati ya vijana ambao wanaimba katika kundi la Konde Gang. Basi alimchukua huyu Pauline kama video vixen katika nyimbo yake ya kwanza tu ambayo alitambulishwa nao katika ile video ambayo alitoa akiwa chini ya udhamini wa WCB. Basi Pauline ni mmoja kati ya mavideo vixen ambao wamejichukulia umaarufu mkubwa sana katika nchi ya Tanzania. Kwa sasa yeye anatukamatia nafasi ya 8 kwa kuwa na umbo zuri ama kwa kuwa na makalio makubwa. Ni mmoja kati ya wadada ambao wanafanya vizuri sana. Ukimchukua video vixen hautojutia. Tumemwona hata katika ukurasa wake wa Instagram kupitia Pauline Herman, ana video zake fulani vya kitupia akitikisa, basi lazima mtu upagawe. Huyo si mwingine alikuwa ni Pauline ambaye ametukamatia nafasi ya 8. Ngoja tuende tukakwambie nafasi ya 7 inakamatwa na nani? Nafasi ya 7 bwana inakamatwa na Amber Lulu. Amber Lulu watu wengi wanamfahamu, tumemwona katika nyimbo ya Inde, ni mmoja kati ya mavideo vixen ambapo Inde iliimbwa na Dully Sykes pamoja na Harmonize, alikuwa mule kama video vixen. Ukiachana na hiyo basi Amber Lulu ni mmoja kati ya wadada ambao wanachangamkia sana fursa ama wanapenda sana kujiongeza. Ukiachana na kazi ya video vixen basi akaona aingie kabisa kwenye kuimba. Kwa hiyo kwa sasa ni mwimbaji na ni mmoja kati ya wadada ambao wanafanya biashara zao za hapa mjini, kufanya biashara za hapa na pale. Kwa sasa yeye Amber Lulu amejiingiza kabisa katika ile ngoma ama katika tasnia ya kuimba kuliko kufanya video vixen kwa sababu ameona anapata profit kubwa. Kwa hiyo mimi namuongelea hapa ni Amber Lulu, sio Amber Ruti jamani, msije mkasema Amber Ruti nini, ni Amber Lulu namuongelea hapa. Ni mmoja kati ya wadada basi wenye makalio makubwa, na yeye kutokana na kalio lake kuwa kubwa basi anatukamatia nafasi ya 7 katika listi yetu. Baada ya kumuona basi Amber Lulu, ngoja tukaangalie namba 6. Namba 6 inakamatwa na Linah Sanga. Kama unakubali Linah Sanga, kwanza gonga like hapo chini. Linah Sanga ni mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri ama ni mmoja kati ya wasanii ambao ni wakongwe. Tumewaona walikuwa tokea enzi hizo mziki unaanzaanza nini vitu vya hapa na pale katika nchi ya Tanzania, Bongo Flava ilivyokuwa inachepukia chepukia, basi ni mmoja kati ya wadada wakongwe sana Linah Sanga. Na Linah Sanga bwana, kutokana na kuwa na umbile zuri, basi ameweza kukamata nafasi ya 6, ambapo Linah Sanga ukimwangalia ni mfupi fulani hivi, lakini Mungu akunyimi vyote akampa na kichuguu fulani hivi kwa nyuma ambacho ukimwangalia hivi Udate kama ni mtoto wa kiume. Hata sometimes watoto wa kike wenzake wanamuonea gere. Huyo si mwingine alikuwa ni Lina Sanga ambaye yeye anatukamatia nafasi ya sita. Baada ya kumuona Lina Sanga nafasi ya sita, ngoja tukaangalie ile nafasi ya tano. Nafasi ya tano bwana inakamatwa na mwanamama. Huyu hatuwezi tukamwacha bwana. Yeye ndo anatufungulia top 5 yetu. Huyu si mwingine ni Snura Mushi. Nani asomjua Snura Mushi? Snura Majanga ni mmoja kati ya wanamama hivi. Hawafanyagi makosa. Tumemwona katika nyimbo ya Rayvanny kwetu. Amecheza kama mule ndani hivi fulani kama video vixen hivi, lakini tumemwona alivyofanya shughuli yake. Ukiachana na hiyo Snura Mushi, basi tumemwona katika nyimbo ya Majanga, ni mmoja kati ya wadada ambao wametoka mbali sana na wameifanyia kazi ile. Ukiacha hiyo Snura Mushi, tena kuna nyimbo ya Chura. Hiyo Chura ndio ilikuwa mauaji humo ndani, yani kweli imechura na unaiona. Sasa yeye Snura Mushi bwana, yeye ametukamatia nafasi ya tano kutokana na umbo lake kuwa kubwa sana, ambapo yeye Snura Mushi bwana, ukimwangalia kwa umbile hivi lazima umtamani. Ni mmoja kati ya wanamama ambao wana mzigo mkubwa sana. Kutokana na mzigo wake huo, basi Snura Mushi kama inavyoonekana hapa, yeye ametukamatia nafasi ya tano. Baada ya kumuona Snura Mushi, tutaenda kutajia mtu anayekamata nafasi ya nne. Nafasi ya nne bwana inakamatwa na Cleopatra Pozen. Huyu watu wengi wamfahamu sana, lakini ukitaka kumpata Cleopatra Pozen ni mmoja kati ya wadada wanaopatikana kule mkoani Arusha, na ni mmoja kati ya wadada ambao wanakula bata sana. Unaweza kumkuta Zanzibar, unaweza kumkuta Arusha, vitu vya hapa na pale, lakini yeye sio mtu anayejulikana sana. Umeona, ni mmoja kati ya wadada ambao ukitaka kuwapata, ingia Instagram, andika Cleopatra Pozen, basi utakutana na shughuli yake humo bwana. Dada kwanza amejaliwa kitu, alafu kingine ana bomba la hips. Ni mmoja kati ya wadada ambao wanafanya vizuri sana katika ile industry ya Instagram, wanajitahidi kuwapigia watu video call hapa na pale nini. Ni mmoja kati ya wadada ambao wanaanza kutrend, mtu anaweza akamchukua akamfanya kama video vixen wake. Na tumemwona anakula kula bata sana Arusha kule. Watu wanaofahamu Arusha, maeneo ya Kokoriko wapi na wapi, basi yeye kutokana na kuwa na umbile kubwa hivyo amekamata nafasi ya nne Cleopatra Pozen. Baada ya kumuona Cleopatra Pozen ambaye katukamatia nafasi ya nne, ngoja tukakutajie top 3 ama top 3 ya watu ambao wana misambo na mikubwa katika nchi ya Tanzania. Hapa tukienda kuongelea wale wadada ambao wanatikisa vizuri katika nchi ya Tanzania, watu watatu ama kali tatu. Moja kwa moja nafasi ya tatu ama nafasi ya tatu inafunguliwa na Posh Queen. Posh Queen bwana, huyu watu wengi wanamfahamu sana, ni mmoja kati ya wadada ambao hawana skendo sana kutokana na maumbo yao. Ni mmoja kati ya wadada wazuri sana, ameumbika sana mtoto huyu, ukimwangalia ana hips nzuri, ana kichuguu nyuma, ni mmoja kati ya wadada ambao wazuri sana, ana sura nzuri. Yani unaweza kusema Mungu kampendelea kila kitu, lakini ni mmoja kati ya wadada ambao wameingia katika zile trendi za kuwa na ushindanishi na baadhi ya mastaa wengine kuhusiana na issue ya kuwa na mizigo mikubwa nyuma nini hapa na pale, lakini yeye mwenyewe hapendi hizo issue. Yeye Posh Queen bwana ametukamatia nafasi ya tatu. Tunamuona yeye anajihusisha na kazi ya video vixen. Ukiacha video vixen, basi ni moja kati ya wajasiriamali wenyewe wa kujitegemea. Basi Posh Queen kutokana na mzigo wake bwana, ama kutokana na kuwa na makalio makubwa, ametukamatia nafasi ya tatu. Huyo si mwingine alikuwa ni Posh Queen. Nafasi ya pili unajua imekwenda kwa nani? Nafasi ya pili inaenda kwa Sanchi Wodi. Sanchi Wodi ni mmoja kati ya wadada ambao wana trend sana katika Instagram. Ukiingia pale Instagram ukaandika Sanchi Wodi utakutana naye, ni Mtanzania kabisa huyu, na mama yake mwenyewe ukimuona lazima ugune, kwa sababu Sanchi Wodi ni mmoja kati ya wadada ambao wana mzigo mkubwa sana, wana hips. Hata ukiangalia miguu yake yenyewe ni ya bia yani. Kwa hiyo ni mmoja kati ya wadada ambao wamejizolea umaarufu sana kutokana na kuwa na umbo lao. Tumemuona juzi kati hapa kama kabadili dini hivi kama Muislamu, japokuwa alikuwa ni Mkristo nini vitu vya hapa na pale, lakini bwana kutokana na issue yake amekuwa ana msambwa na mkubwa, imemfanya kukamata nafasi ya pili. Ukiatoa msambwa na maipsi na nini, yani ni mmoja kati ya wadada ambao wameumbika vizuri sana, wameumbika vizuri sana. Kwa hiyo tumemuona Sanchi Wodi ni mmoja kati ya wadada ambao wamekamata nafasi ya pili kwa kuwa na msambwa na mkubwa. Kama unamkubali kwanza Sanchi Wodi, gonga like hapo chini, gonga like, mdondoshe komenti zake, unamsifia kwa asilimia ngapi? Baada ya kumuona bwana Sanchi Wodi, tunaenda kuangalia nafasi ya kwanza ama top 1. Nafasi ya kwanza inakamatwa na Video Vixen, ambapo huyu si mwingine anapatikana katika nyimbo ya Bedroom, ambapo jina lake halisi ni Nicole Jobel. Watu wengi watashangaa kwa nini tumemweka Nicole Jobel badala ya kumweka Sanchi Wodi. Nicole Jobel bwana, ukimwangalia in reality ana umbo namba 8 kabisa lile. Kwanza kwenye kiuno ni pembamba, afu ukimwangalia huku chini lazima ugune. Kwa hiyo ni mmoja kati ya wadada ambao wameingia sana kwenye trend kwa sasa, hata alishahusishwa kutoka kimapenzi na Harmonize, lakini kutokana na mzigo wake ule ama kutokana na kuwa na makalio makubwa, Nicole Jobel yeye anakamata nafasi ya kwanza na ni mmoja kati ya wadada ambao wana makahadu ama wana msambo mkubwa sana, na tunaweza tukasema yeye Ametufungia dimba kwa kuwa nafasi ya kwanza Nicole Jobel. Basi ingekuwa ni wewe, tupangie top 10 yako hapo chini kwa kudondosha comment. Ingekuwa ni wewe, je, ungemweka nani namba moja? Ama kama tumemsahau mtu mwingine, tuambie hapo nani alifaa kuwa namba moja, nani alifaa kuwa namba mbili. Tupangie listi yako hapo unavyoamini, ama uko mtaani kwako mpange mtu yote unaojisikia kumweka, tuambie hapo chini. Asante kwa kutufuatilia, hatuna la ziada, nachokusii tu ni usubscribe bila kusahau kushare video hii. Asante, bye.